Bila shaka leo tunamalizia katika kutazama enzyme namba 6. Ni hii enzimu albromalin, yani enzyme bromalin au bromalin. Nayo ni katika enzyme ambazo zina tabia ya kuwa anti maumivu, yani hizi ndo zinaondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika enzyme hii inafanya kazi ya kuzuia maumivu katika joint, katika maungio yako. Kwa hiyo ukitumia Zaatar biidhnillah, wewe ambaye unasumbuliwa sana na maumivu ya joint na nini, basi hii ni nzuri kwa sababu inatutengeneza taazizi ambayo mwili unakwenda kuzalisha homoni ya albromalin. Ikiwa mwili wako umekosa enzyme kwa kiwango kinachotosha, basi jiandae kupata maradhi ya aina mbalimbali. Ni lazima kwa mwanadamu apupie sana huyu mwanadamu kula vyakula vyenye utajiri wa enzymes za aina mbalimbali, tena zenye kumeng'enya, ili maradhi yakimbie katika mwili wa huyu mwanadamu. Sasa leo tutatazama kwa uchache alghidhaul ghaniyu bil enzimati alhadhima, na kuna vyakula vingi sana vina utajiri wa enzyme hizo. Miongoni mwa hivyo vyakula asamaku, samaki. Samaki ni katika vyakula ambavyo vinaonekana kuna nini? Kuna enzyme. Lakini walhadaru, na mboga mboga, matembele, mchicha, mchicha bwasi na vinginevyo, yani zina enzyme ujue. Lakini walfawakihu, na matunda yana enzyme. Lakini kadhalika walbudhuru, na mizizi, miogo ni mizizi, karoti ni mizizi, mavitunguu yale ni mizizi ile. Lakini na punje zote, tukizungumza punje tunazungumza maharage, sawa, choroko, hizo ndo punje. Matunda ghairul matbukha, ambayo hayapikwi. Matunda haya yana enzyme inaitwa borotiz. Lazima tufahamu ya kwamba ni kitu gani kina enzyme ya borotiz, ni kitu gani kina enzyme ya amylase, ni kitu gani kina enzyme ya lipase. Lakini kuna tunda linaitwa alijafa, papai. Hii lina enzyme inaitwa nini? Papain. Maziwa yana enzyme ya lactase, na ndani ya maziwa kuna bakteria ambayo tunaita alhayawiya, ambayo ni bora sana kwa ajili ya kutengeneza maisha, sababu wanaua baadhi ya bakteria wengine wenye madhara katika mwili. Tunda la nanasi lina enzyme inaitwa albromalin, bromalin. Lau kama utapata zaatari sasa ukaitumia vizuri kwa utaratibu wake, yote haya utayapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, Leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya ulokuwa nayo, lakini kadhalika na kuirejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunamalizia katika kutazama enzim namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni enzim minal enzimati alhadhamiyati alasasiya, katika zile enzim ambazo zinafanya kazi ya kumeng'enya chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Enzim namba 1 tuliona inaitwa nini? Al-amylase. Enzim namba 2 alborotise. Enzim namba 3 lipase, na namba 4 albabain. Enzim namba 5 inaitwaje? Allactase. Na enzim namba 6 ni hii enzimu alboromalin, yani enzim bromalin au bromalin, sawa? Ndio enzim namba ngapi? Namba 6 katika zile enzimatul hadhimatul asasiya, katika zile enzim ambazo ni za msingi zaidi uwepo wake katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Tunasema enzimu albromalin. Enzim hii bromalin ni nini? Huwa min alenzimati almudadat lililtihab, nayo ni katika enzim ambazo zina tabia ya kuwa anti maumivu, yani hizi ndo zinaondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu, sawa? Kwa hiyo yani mwili ukizalisha hii enzim inaitwa albromalin, moja katika kazi yake ya msingi ni kuondosha nini? Maumivu katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika na hata uchovu, mtu ukisikia umechoka choka, hii enzimu ikipatikana biidhnillah, basi mwili unakuwa sawa. Kwa hali ya namna hiyo, lau utapata fursa ya kuitumia zaatar, itakwenda kuondosha maumivu ya mwili, lakini kadhalika na uchovu utakwenda kufanyaje? Kuondoka. Kwa sababu gani? Zaatar inafanya taaziz itakayopelekea mwili kuzalisha homoni hii inaitwa enzimu hii inaitwa nini? Albromalin, kwa maana bromalin katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Wayusahimu fi man'i huduthi iltihabi almafasil, lakini kadhalika enzimu hii inafanya kazi ya kuzuia maumivu katika joint, katika maungio yako. Inafanya kazi ya kuzuia maumivu katika sehemu za maungio ya viungo vyako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? We mzee, tuko sawa hapo? Na masikio yako hayo kama ya popo. Sasa wayusahimu fi mani huduthi iltihabi almafasil, sawa, inasaidia sana kufanyaje? Kuondosha maumivu ya nini? Ya Joint humo, yani sehemu za maungio inaondosha, unakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukitumia Zaatar biidhnillah, wewe ambaye unasumbuliwa sana na maumivu ya jointi na nini, basi hii ni nzuri kwa sababu inatengeneza taazizi ambayo mwili unakwenda kuzalisha homoni ya albromalin biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hii ni enzim namba 6 katika enzimatul hadhamiyatu al-asasiya biidhnillah. Sasa leo tutatazama kwa uchache alghidhaul ghaniyu bil enzimati alhadhima, vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavijalia vyakula hivyo, ukitumia vinatengeneza kiwango cha kutosha cha enzimu hizi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sio nakula kula tu. Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa achunguze anachokula, sio unakula kula wali tu. Wali unaweka nini katika mwili wako eh? Tunakwenda sawa? Kuna watu wanakula mpaka anashiba, lakini kushiba kwenyewe kala wali. Naona kazi ilivyo hii, ni hatari sana eh? Haya, tunasema inna adama wujudi linzimati fi ljismi bilkamiyati lkafiyati wattabiiya qad yuaddi ila lisabati biamradi iddatin. Tunakwenda sawa? Tunasema inna adama wujudi linzimat, hakika kukosekana kwa kupatikana kwa enzim fil jismi, katika mwili wa mwanadamu, tena bilkamiyati alkafia, kwa kiwango kinachotosha, watabiia, na kiwango cha kawaida. Pakikosekana enzim katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango cha kutosha au cha kawaida, kad yuaddi, tukio hilo linaweza likapelekea ila lisabati biamradhi iddatin, kusibiwa na maradhi ya aina nyingi tu, ya aina tofauti tofauti. Ikiwa mwili wako umekosa enzim kwa kiwango kinachotosha, basi jiandae kupata maradhi ya aina mbalimbali. Tunakwenda sawa? Tumeona sikipungua enzim ya al-amylase unapatwa na nini? Mnajua nyinyi, tushasoma somo hilo sawa, na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lidha, kwa hali hiyo sasa, ala linsani an yahrusa ala tanawuli laghdhiyati lghaniyati bilinzimat alhadima litafada alamrad. Sawa. Kwa hali hiyo sasa ni lazima kwa mwanadamu apupie sana huyu mwanadamu kula vyakula vyenye utajiri wa enzymes za aina mbalimbali, tena zenye kumeng'enya, ili maradhi yadisapie, litafada al-amrad, ili maradhi yakimbie katika mwili wa huyu mwanadamu. Kumbe kula wali hakupelekei wewe kuwa na afya njema, bali kuna baadhi ya vyakula ukila vitakufanya uwe na afya njema. Kuna mtu anakula sana wali anapata utapia mlo. Tunakwenda sawa? Allah tulinde na atunusuru. Sisemi wali ni mbaya, una nafasi yake na wenyewe. We mzee tunanielewa? Maana we kilo tatu unamaliza mwenyewe. Hiyo ni hatari. Sasa apupie huyu mwanadamu kufanyaje? Kula vyakula vyenye utajiri wa enzyme, sawa, tena zenye uwezo wa kumeng'enya chakula chenyewe, litafada al-amrad, ili maradhi yafanyeje? Yadisapie, yaondoke, yakimbie katika mwili wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Wa hunaka anwa'u ta'amin ghaniyatin bil inzimat, na kuna vyakula vingi sana vina utajiri wa enzyme hizo, sawa. Mfano miongoni mwa hivyo vyakula asamaku, samaki. Nani kala samaki hapa? Mi jana nilikula samaki. Nani kala samaki hapa? Mashallah. Samaki. Eti huyu anasema dagaa mchele. Samaki. Asamaku, samaki ni katika vyakula ambavyo vinaonekana kuna nini? Kuna enzyme, lakini tutakuja kujua samaki wana enzyme ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini walhadaru, na mboga mboga, matembele, mchicha, mchicha bwasi, sawa, na vinginevyo yani, sawa, spinach na vitu vya namna hiyo, sawa. Hizi ndo zinaitwa nini? Alhadharu, mboga mboga zina enzyme, ujue enzyme gani ndio tutakwenda kuziona hapo mbele, tusemeni inshallah. Inshallah. Lakini walfawakihu, na matunda yana enzyme. Tunakwenda sawa? Matunda yana nini? Yana enzyme biidhnillah. Matunda gani tutayaona hapo mbele, ili wewe ambaye una matatizo ya enzyme kuwa haziko sawa, kula hayo mambo yaende sawa. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika walbudhuru, na mizizi nayo ina enzyme. Ukizungumza mizizi unaielewa? Miogo ni mizizi, karoti ni mizizi, aya, mavitunguu yale ni mizizi ile, sawa, kwa sababu vinaota kule chini. Vitunguu si mnakula? Ni mizizi. Viazi mizizi ile, tunakwenda sawa? Kwa hiyo walbudhur sawa, katika hali za namna hiyo. Walmukassirat, na mukassirat. Mukassirat tunayokusudia ni vile vilivyotokana na maziwa, sawa, chokoleti, sawa, nini sijui ile keki na mfano wa hayo, zina enzyme mjue hizi, sawa. Lakini kadhalika walhububu lkamila, lakini na punje zote. Tukizungumza punje tunazungumza maharage, sawa, choroko, hizo ndo punje. Walbaquliyat, na zile albaqulia, sawa. Albaqulia ni aina ya mbegu za majani, yani mboga za majani. Hapa kuna alhadhara ambayo ni mchicha mchicha, alafu albaqulia kuna zile mboga za majani ambayo mfano yale majani yake tunaita majani ya nini?
Chunga. Chunga.
Mchungwa,
Nasikia uchungu fulani.
uchungwe, ndio hizo bukuliati hizo. Sasa Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani, ujue Suratul Baqara. Kuna watu wanaitwa Wayahudi, sawa, walikuwa wao wanateremshiwa kutoka mbinguni huko manna na salwa zinatoka peponi, wanakula. Baada ya kuwa wanakula wakaona kama hawana kazi wanaofanya wao, wanatulia tu, wakisikia njaa tu inashuka meza ina kila vyakula vyote, wao wanakaa wanapiga menyu. Wakaanza kumwambia Musa, ud'u lana rabbaka, mwambie Mola wako bana, sisi tumechoka kuwa tunakula kula tu hii, min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, sisi tunataka tulime wenyewe. Akawauliza, hivi mnataka kubadilisha neema ya Mwenyezi Mungu? Wakasema sisi tunataka tulime wenyewe. Akamwambia ihbitu Misra, nendeni Misri. Wakateremka wakaenda wapi? Fadhurbat alaihim dhillatu wal maskana, wakapata udhalili na njaa ya ajabu, makazi yakawa shida. Ndio sababu mpaka leo watu wamfanyaje? Auli mpaka naona mambo haya. Tulikuwa tunakula bata tu kutoka peponi huko. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndio mwanadamu alivyo, ujue. Ukimpa 5,000 atasema huyu kanipa 5,000, sio 10,000 ilikuwa amepewa nipe mimi, kanipa 5,000 huyu. Ukimpa 10,000 atasema sio 20,000 ilikuwa nimetakiwa. Basi ndio hivyo wanadamu jinsi tulivyo. Ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Haya, tunaanza alfakihatu walhadar, matunda na mboga mboga. Lakini matunda ghairul matbukha, ambayo hayapikwi. Kuna matunda tunakula ambayo hayana sifa ya kupikwa, yaani lenyewe ukishalitoa tu pale katika mti unakula kwa sababu limeiva tayari kwa ajili ya kuliwa. Kwa mfano embe. Nani umemuona akatoa embe pale kwenye mti akasema hili bana inabidi nikapike? Ipo hiyo? Au chungwa, mtu kalitoa pale juu ya mti anaenda kupika. Ushawahi kuona? Kule kwetu mwezi fulani wa Ramadhani zilikuja tende. Marehemu Mzee Mshindo akasema twende tukazigawe zile tende kwa watu pale, tukawapeleka kwa Wabembe. Wabembe wakawa wanatuambia sasa hizi zinapikwaje pikwaje? Niambia hizi hazipikwi, unakula hivyo hivyo. Yaani wanataka wafundishe na namna ya kuzipika tende, waweke chumvi na nini, mafuta ikiwezekana na mfano wa hayo. Hatari sana. Sasa alfakiha, matunda, wal khadar na nini, mboga mboga, lakini matunda ghairul matbukha, ambayo hayapikwi, fahiya ghaniyatu bil inzimati al asasiya, Nayo matunda hayo pamoja na mboga mboga vina utajiri wa enzyme hizi za msingi. Kwa mfano, matunda haya yana enzyme inaitwa borotiz, protease hiyo, sawa. Kwa hiyo tunda ambalo halipikwi, labda apple, chungwa, na nini, yale ambayo hayana tabia ya kupikwa, yana enzyme inaitwa nini? Alborotiz, protease, sawa. Lakini kadhalika na mchicha, mboga mboga zile nazo zina nini? Zina protease wa amylase. Lakini kadhalika na matunda yana enzyme ya amylase na lipase katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Lazima tufahamu ya kwamba ni kitu gani kina enzyme ya borotiz, ni kitu gani kina enzyme ya amylase, ni kitu gani kina enzyme ya lipase. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunapata kufahamu ukiwa na apple maana yake wakati huo una enzyme ngapi? Enzyme tatu. Enzyme ya kwanza ni nini? Protease. Ya pili ni nini? Amylase. Ya tatu ni nini? Lipase. Na mchicha ndio hivyo hivyo. Kama leo umekula mchicha, umetengeneza enzyme hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukipata fursa ya kutumia zaatar inafanya taazizi, na hivyo inakwenda kutengeneza enzyme hizi biidhnillah. Lakini kadhalika fakihatul babaya, lakini kuna tunda linaitwa alijafa, papai. Papai, sawa. Nani analijua papai? Mtu mmoja ndo anajua, wengine wote hamlijui papai, sawa. Albabaya, papai hilo tahtawi ala enzimin babain, hii lina enzyme inaitwa nini? Papain, sawa. Papai lina enzyme inaitwa nini? Papain, sawa, biidhnillah. Na tumeona papain ina kazi gani? Kwa anayekumbuka ataje hapa, nimpe hela sasa hivi, nazo nyingi hazina pa kwenda. Anayekumbuka enzyme ya papain inafanya kazi gani? Kimya, kama wamekufa, kumbe wapo hai. Haya, lakini kadhalika walhalib, na maziwa nayo yahtawi ala enzimi lactase, maziwa yana enzyme ya lactase. Tunakwenda sawa? Lactase, tunakwenda sawa? Tumeona pia maziwa ndani yake yana sukari inaitwaje? Allactose, ambayo hii ikipatikana enzyme lactase inafanyaje? Inameng'enya ile sukari. Na ndani ya maziwa kuna bakteria ambayo tunaita alhayawiya, ambayo ni bora sana kwa ajili ya kutengeneza maisha, sababu wanaua baadhi ya bakteria wengine wenye madhara katika mwili. Tunakwenda sawa? Tutawasoma hao bakteria wanaitwaje katika maziwa, sawa, na kazi zao. Tunakwenda vizuri eh? Ama enzyme albromalin, lakini enzyme hii bromalin ni enzyme gani? Fahuwa yatawajadu fi thamarati almishmish au alananasi, tunda la nanasi, almishmishu. Wewe mzee unanielewa huko? Tunda la nanasi lina enzyme inaitwa albromalin, bromalin, sawa, ambayo tumeona kazi ya enzyme ya bromalin ni nini? Kwanza inaondosha uchovu, inaondosha maumivu pia katika mwili wa huyu mwanadamu. Tumekwenda sawa? Kwa hiyo ukila nanasi unapata uchangamfu kidogo. Nanasi linatengeneza nishati, umeme mwilini. Kwa hiyo mambo yanakwenda sawa. Tumeona hizi enzymes si enzyme ambazo zina asidi. Sawa, kwa kuwa ni enzyme zenye asidi, maana yake ni enzyme zinazotengeneza nini? Umeme katika mwili wa mwanadamu. Mwili unakuwa sawa, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tutaleta somo hapa, mtihani hapa, tutakuja na tunda, tutahitaji mtutolee, kila mmoja tutolee katika tunda hilo. Enzyme ya borotiz iko wapi? Enzyme ya al-amylase iko wapi? Takuletea tunda, unanitolea kimoja kimoja, unaniwekea pembeni. Ndio tunataka hivyo, sawa? Alafu mambo yaweze kwenda vizuri. Nyie mnasoma maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume ovyo ovyo tu, alafu hayana kazi. Kazi yake unasubiri akhera, hapa duniani we vipi? Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo haya ndio majambo, na hapa tutakuwa tumemaliza enzyme namba 6 pamoja na baadhi ya vyakula vyenye Enzimu hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa lau kama utapata zaatari sasa ukaitumia vizuri kwa utaratibu wake, yote haya utayapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar, kilichoandikwa na bwana mkubwa al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, ni raisu majlis idarati hayati al-ijaz al-ilmi lilqurani was-sunna. Kwa hiyo wale wazee wa PDF kitafute katika PDF zako huko, lakini kadhalika madukani vinapatikana ingawa kwa tabu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Boreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.